Watu watano wakazi wa kitongoji cha Bugunga, kata ya Kakola, wilayani Nyang'hwale mkoani Geita wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuchoma nyumba mbili za nyasi zilizokuwa zikimilikiwa na ndugu Juma Masanja miaka 40, mkazi wa kijijini humo. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Bethanema Mlai amethibitisha tukio hilo na kusema chanzo chake ni kuwa mtu huyo amekuwa akituhumiwa kuwa mwizi sugu katika kijiji hicho.
Katika kitongoji cha Bugunga, kata ya Kakola, tarafa ya Nyijundu, wilaya Nyang'hwale, mwanaume mmoja ajulikanaye kwa jina la Juma Masanja mwenye umri wa miaka 40, Msukuma na Mpagani, alichomewa nyumba zake mbili moto zilizokuwa zimeezekwa kwa nyasi, na watu watano wanashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini kikubwa cha kuchoma nyumba hizo moto ni wamejichukulia sheria mkononi, kwa sababu walikuwa wakimtuhumu kuwa ni mwizi sugu. Kwa hiyo walivizia ametoka nyumbani, kwa hiyo wakaenda wakachoma nyumba zake moto. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi waache kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la polisi lipo na taasisi nyingine zinazoshughulikia masuala mazima ya usimamizi wa sheria zipo. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo wanaona kwamba linafanyika kwenye jamii yao ambalo sio la kawaida, wafike kituo cha polisi na kutoa taarifa. Mfano kama huyu alikuwa anamtuhumu kwamba ni mwizi sugu, kulikuwa hakuna sababu ya kumchomea nyumba. Wangeripoti kituo cha polisi, hatua zingechukuliwa na huyu mtu angefikishwa kwenye mikono ya sheria na angeshughulikiwa, lakini sio kuchoma nyumba moto. Kwa hiyo hawa watu watano tunawashikilia, naamini kabisa kwamba watatuambia ni nani aliyeanza au ni nani aliyehusika kwenye kuchoma moto nyumba za mwenzao.